Leo na kesho kwenda kuitambulisha rasmi kwa wananchi kupitia mkutano wetu wa hadhara kule Mbagala. Lakini pili, wageni kutoka taasisi mbalimbali za ndani na nje, na muhimu zaidi wenzetu viongozi wa vyama vya siasa ambao mmekuja kuungana nasi, tunawashukuru sana sana sana. Nimemuona mzee wa ubwabwa hapa nikasema kuna ubwabwa nini hapa? Asante sana, asante sana, nashukuru sana. Asante sana. Katibu mkuu ameeleza ni maudhui ya nini ambacho tunafanya leo, na labda nitaongeza kidogo tu pale ambapo katibu mkuu ameeleza. Brand promise hiyo wanayoita kwa Kiingereza na kwa Kiswahili sisi tumetafsiri kama ahadi yetu, ni namna gani ambavyo sisi kama chama tunataka kuendana na matarajio ya wananchi katika shughuli zetu, katika utendaji wetu, katika sera zetu, ni namna gani ambavyo yote tunayoyafanya yanaendana na kile ambacho wananchi wanataka. Mawazo haya mara nyingi huwa ni mawazo ya sekta binafsi. Ndio utaona kampuni ya Coca-Cola, utaona kampuni ya Pepsi, utaona watu wa Nike, utaona makampuni tofauti tofauti. Mnawasikia ITV mkiona tangazo lao wanasema super brands kama huwa mnavyoona. Ni dhana ambayo imekuwa kwa sekta binafsi zaidi. Lakini sisi kama chama tulijitazama, tukajiuliza, chukulia sisi ni kampuni, bidhaa gani tunayouza kwa wananchi ili iweze kununuliwa na kampuni iweze kupata faida. Kiufupi, hiyo ndio dhana hasa. Bidhaa ambavyo vyama vya siasa vinatoa kwa umma ni mawazo. Vyama vya siasa havizalishi pipi, biskuti, nguo, viatu. Vyama vya siasa bidhaa zao ni mawazo, ideas, na ndizo zinazoingia sokoni, na soko ndio nchi na wanunuzi ndio wananchi. Mawazo yanaenda kushindana, halafu wananchi wanachagua wazo lililo bora. Lile lililo bora ndio linaenda kuunda serikali. Ndio faida ya hicho chama cha siasa. Na muda mrefu, na nyinyi mtakuwa mashahidi, siasa zetu zimekuwa sio tena siasa za kushindanisha mawazo. Zimekuwa ni siasa ama tutarushiana maneno au tutapigana tambo au tutalumbana, lakini sio siasa ambazo chama A na B na C vinashindanisha mawazo halafu wananchi wanaamua kipi kilicho bora ili kiweze kwenda kuunda serikali. Sasa sisi tunaleta wazo letu la aina gani ya Tanzania ambayo tunataka tuwe nayo tutakapokuwa tumekabidhiwa mamlaka na wananchi. Naamini pia hii itakuwa ni changamoto kwa vyama vingine na vyenyewe vilete mawazo yao, lakini tunajua ugumu wa mchakato huo wa mawazo. Tunajua miaka ya 60 ilikuwa ni rahisi sana vyama vya siasa kuwa na mawazo, kwa sababu kulikuwa kuna mawazo wanaita dominant ideas, uhuru ndio TANU kule Zanzibar, ASP na ZNP, ndio UNIP ya Zambia. Na ilikuwa ni rahisi kwa sababu kila mtu kweli anataka uhuru, kwa sababu kuna adui ambaye anaonekana mnapambana naye, mkoloni. Miaka ya 70 ukombozi, Zile nchi ambazo zilishindwa kutoa uhuru kwa kupata uhuru kwa mazungumzo kama sisi, zikaingia msituni. Ukombozi ndio kina Mugabe, kina Oliver Tambo na ANC na Mandela na kadhalika. Miaka ya 90 idea ikawa ni democracy, vyama kuibuka na mavuguvugu la wananchi kuibuka kutaka democracy, na baadhi ya maeneo wakapata democracy, lakini pia baadhi ya maeneo wakaona ile democracy haijawasaidia chochote, bado gharama za maisha ziko juu, bado ajira hakuna, bado umaskini umetamalaki, haswa katika nchi zetu za Kiafrika. Sasa sisi kama chama tuliona hebu tukae tuangalie kwenye mazingira ya sasa ya nchi yetu, ni idea gani ambayo inaweza ikawaunganisha Watanzania kupambana kuleta mabadiliko katika nchi yao. Na ndio kitu ambacho tunazungumza nanyi leo. Na ni muhimu niwachukue kidogo. Mwenyekiti ameeleza kuanzia kwa Mwalimu Nyerere mpaka sasa, pamoja na kwamba watu walisifia na kupigania ujamaa, lakini pili, ujamaa uliokuwa unajengwa Tanzania ni ujamaa ambao pia haukuwa na sera nzuri za kiuchumi. Kwa matokeo yake watu wakafukarishwa sana. Kwa hiyo tukawa tunajenga taifa la wachache. Watu wa serikalini, watu kwenye mashirika ya umma walikuwa vizuri, lakini wananchi huku chini, wakulima na kadhalika, hali zao hazikuwa nzuri. Mzee Mwinyi alileta open up pluralism, akafungua milango ya biashara, lakini sekta ya umma ikafa, kukawa na ukosefu mkubwa wa ajira. Mkapa alipokuja, jawabu lake la ukosefu wa ajira likawa ni ubinafsishaji, ambao mzee Uduni hapa ameeleza ugenishaji. Kwa tukawa na mtiririko wa sera na matukio ambayo kuna baadhi wanafaidika nayo na wengi hawafaidiki nayo. Tukawa tunajenga mataifa wachache wanafaidika na wengi hawafaidiki. Akaja Mzee Kikwete, pamoja na demokrasia kushamiri wakati wake, lakini pili, baadhi ya sera zilikuwa ni sera ambazo hazifiki mwisho. Tulikuwa na Kilimo Kwanza, mwenyekiti, mwaka 2014 nchi ikapata mavuno makubwa ya nafaka kiasi kwamba hatukuwa hata na uwezo wa kuyatunza. Hapakuwa na maghala ya kuyatunza yale mavuno. Kwa hiyo yakaharibika. Badala ya sera zile kusaidia wengi, zikawafukarisha wengi. Kwa hiyo ikawa bado ni mtindo ule ule wa kuwa na sera ambazo hazitengenezi maslahi ya wote. Akaja Mzee Magufuli, miaka 7 takriban, tukarudi nyuma miaka 30. Mfumo wa demokrasia ambao ulikuwa umeanza kushamiri ukaturudisha mpaka ndo kwanza vyama vinaanza, maana vyama vikapondwa pondwa, tukawa kama ndio kwanza tunaanza. Watu wakakata tamaa sana, na mfumo ule ule wa viongozi wa CCM kujenga taifa ambalo wachache watafaidika na wengi hawatafaidika ukaendelea.